Na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama kawaida, tumeingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga. Hebu tuingie mitaani tusikize walisemaje kuhusiana na swali letu.
Mshenga ni mtu aina gani?
Anapiga piga watu chenga zaidi.
Mtu mwenye anapenda kuongea sheng.
Mtu ambaye haeleweki.
Wazee ambao wanatumwa kupeleka posa.
Kijana mwenye hajatahiriwa.
Mama au mzee mwenye anatumwa kupeleka mahari au posa.
Mshenga mimi siwezi kukudanganya.
Na beshte yangu anaoa, hasa mimi ndo mshenga wake yani.
Mimi najua mshenga ni jina la mtu.
Ni mtu utumwa aende akaongelee kuhusu mahari.
Huyo ndo mshenga.
Ana mpango.
Mtu ambaye utumwa kupeleka posa.
Mtu mzee hivi.
Mshenga ni mtu yeyote yule anaweza kufikiria mambo yake kwake tu.
Mtu mwenye ana kitu.
Naam, pia kwenye mtandao namuona Ruth Rock anasema mshenga ni kama mpatanishi, mtu anayepatanisha watu wawili. Lili anasema mtu anayetumwa na upande wa mwanamme kupeleka pesa zake nyumbani kwa mwanamke. Shefali anasema yule mwenye kupeleka posa au kutangaza maneno kwenye nyumba ya mtoto wa kike. Bakari.
Naam, mshenga wamejaribu sana, kuna wale waliopata tayari na hongera kwao. Mshenga ni mwakilishi wa mvulana ambaye anapeleka ujumbe kwa mzazi au ndugu wa binti ambaye ana mpango wa kuolewa. Kwa hivyo yule anayepeleka ile taarifa ndio anaitwa mshenga. Na hususan taarifa hiyo huwa taarifa ya posa.
Na nadhani ukienda bara Hindi kwa sababu kule ndoa za pangwa. Sasa unapata yule ambaye, kwa sababu mara nyingi simjui mashirima, lakini washajua sisi tunataka Munene amuoe huyu. Sasa yule anayefanya ile kazi kule wanamuita matchmaker. Ndio kazi yake, na kwa sababu anahakikisha kazi kwa mwanzo hadi mwisho. Ndio ushenga wake.
Na pia kuna hili neno lingine la ambalo linatoa maelezo ya mtu aliye na majivuno. Tutamhitaji.
Bila shaka huyu mtu ana majina mengi ya Kiswahili, lakini ile ambalo ni kuu zaidi anaitwa mtambatamba. Mtu ambaye ana mashobo, mbwembwe, mikogo, ana bogi. Yani bogi ni mbwembwe pia. Mtu akitembea kwa mikogo mikogo namna yeye ambaye ana bogi.
Lakini kule mtaani ukisema bogi watu wanajua ni Kikundi chako eti.
mambo mengine eh. Oh, samahani.
Mbogi, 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 mbogi.
Alafu Kenya ili huyu mtambatamba sana sana atatambulika, utamtambua kwa sababu ni watu wanahulka. Kama si mimi wewe hata ungeenda shule wewe. Kama si mimi ungekuwa wapi? You know, were it not for me.
Watu ambao wanapenda kusumanga wengine.
Yeye anasema ulimwengu utasimama, nikitoka huku kandanda kazi haiendelei. Yani ni mtu ambaye
majivuno na matapo mengi
sana. Hebu sasa basi tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe. Nafahamu kwamba tuko naye Esther kutoka Nakuru. Esther, hujambo?
Sijambo.
Karibu hapa, Munene atakueleza mtakuwa mnapokezana maneno gani.
Esther, nakuomba usinishinde.
Yes.
Haya, leo tunabadilishana maneno yanaisha na ta.
Ta.
Yanaisha na ta kama pata.
Pita.
Asante. Teta.
Gita.
Mwakilishi wenu ni seneta.
Bata.
Asante. Vita.
Sita.
Kuna mtu anapenda kusema yule ni dikteta. Dikteta.
Sota.
Ehe, kwata.
Okota.
Asante. Leo Esther atajishinda. Ukuta. Ukuta. Bakari ametusaidia ukuta.
Bata.
Fukuta. Buruta.
Chota.
Nadhani Esther
lakini Esther njaribu hata amekushinda kama hukusaidiwa.
leo Bakari amenisaidia na ukuta. Nilimuogopa, nilisikia tu vile ameanza nikajua yuko sawa.
Asante sana Esther kwa kushiriki. Hebu sasa tumpishe Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Umefika wakati wa uhondo wa shairi na leo naingia kwenye michezo. Unajua kuna tatizo kwenye michezo yetu ya Kenya, na kwenda kama utakavyolisikia shairi lenyewe.
Leo natoa kikombe kwa waziri wa michezo, amekomesha uzembe kwa wote wapenda dezo. Sasa ngoma na itambe kwenye huu mpenyezo, tulinde yetu michezo ili Wakenya watambe. Pametokea ngerembe imetikisika nguzo, watu wamekula bembe twalia wana michezo. Hela zimepigwa nyembe zimerambwa mzo mzo, tulinde yetu michezo ili Wakenya watambe. Amina na kupa kombe usifanye mlegezo, katambe mama katambe uimarishe michezo, na macho usiyafumbe kaza hiyo shinikizo, tulinde yetu michezo ili Wakenya watambe. Wakataze wasirambe hela zetu za michezo, wabanwe kindembendembe wasile hata masazo. Kenya tuna makombe kila siku ni gumzo, tulinde yetu michezo ili Wakenya watambe. Pesa za wana kamambe zapotea kimchezo, Wakenya sasa watambe kinyume cha maelezo. Walaji wasijigambe wahojini kwa pambizo, tulinde yetu michezo ili Wakenya watambe. Tulinde yetu michezo ili Wakenya watambe, ndilo shairi langu la leo.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.